Amekuwa na ubora namna hii tu, isipokuwa tu alipata kidogo yale majeraha alimweka nje kwa kipindi kirefu kidogo, lakini sasa hivi amerudi na anaendelea vizuri na ataendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho.
Wanasema miongoni mwa watu ambao wana raha sana siku ya leo kushinda watu wote ni nyinyi. Kweli bwana?
Na mimi ni mmoja wapo, kwa sababu mechi ya siku ile ile niliumia sana. Kwa hiyo leo zamu yetu, kwa hiyo tumegawana furaha. Wao walifurahi siku ile na sisi tunafurahi leo.
Tuwape nafasi ya kuwashauri Dar es Salaam Young Africans nyinyi kama watu wa michezo.
Kikubwa timu yao sio mbaya sana, kikubwa timu yao ni nzuri, kwa hiyo ni wao wenyewe tu kujipanga kuelekea mwisho wa msimu na pia kwenda msimu ujao, kwa sababu kama tunavyojua kuna nafasi tatu kwenye ligi na moja kwenye FA kwenda kushiriki mataifa. Kwa hiyo kikubwa timu zote tujipange, ambazo tutaweza kupata nafasi ya kwenda kushiriki mataifa ili tuende tukafanye makubwa kama wanavyofanya wenzetu Simba, na sisi tuende tukawakilishe nchi kama wanavyowakilisha wao.
Nikimalizia hapa, mnaunusa sasa hivi ama mnanusa kwenda kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika? Tayari mmeshaanza kulizungumzia swala hili katika management na bodi kabisa ya Azam?
Siku zote tumekuwa tukijipanga. Unajua Azam FC siku zote imekuwa ni sisi ni timu ambayo tunagombea hizo nafasi kila msimu, isipokuwa mwisho wa msimu anatoka timu moja ndio inakuwa bingwa. Kwa hiyo tushaanza kujipanga.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Azam na wadau wote wa soka.
Waendelee kutupa support, tuwe pamoja siku zote, sio wakati kama leo tu tumeshinda, hata kia hapa tunapokuwa tumedraw kufungwa, mpira ndio uko namna hiyo, kuna changamoto zake, na hasa katika nchi hii ambayo unashindana na vigogo viwili wakubwa kabisa na misimu takriban 10 Azam bado imekuwa iko hapo hapo, aidha wa pili aidha wa tatu. Kwa hiyo sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana, lakini tumekuwa tukipambana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.